Salamu alaikum. Suratul Ahzab aya 57 inasema, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina. Wale ambao wanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanamuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii na katika akhera, na Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali. Sasa nani walimuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hiyo ni maudhui nyingine ambaye kila mtu angalie katika historia, nani alimuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadi Mwenyezi Mungu akasema tunawalaani katika dunia na akhera. Tuachane na hiyo. Katika siku hizi, je, vitu ambavyo tunavifanya, wewe dada yangu ambaye unakosa kuvaa hijabu, inamfurahisha Bwana Mtume ama inamuudhi Bwana Mtume? Wewe kijana wa Kiislamu ukifanya vitu vingine, ukitumia baadhi ya vitu ambavyo unajua ni haramu, je, inamfurahisha Bwana Mtume ama inamuudhi Bwana Mtume? Sasa mwenyewe unatakiwa uangalie, je, vitu ambavyo unavifanya vinamfurahisha Bwana Mtume ama vinamuudhi, ili tusiingie katika laana ya Mwenyezi Mungu kwa vitendo ambavyo tunavifanya vinamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.